And
Some Alucobond.
it's not very well done.
Okay.
So when you actually come into the site,
Yeah, I have this one.
yeah.
Okay.
So when you come into the site and you drive,
That's more of a paving installment.
okay,
But he's talking about yani ile finishing ya ile jengo sasa kwa nje.
Nje.
Yeah. At the moment, there's a mix of what, Alucobond and sort of
I think it's
yeah.
concrete.
Is it you wanted to do?
having like walk of fame something.
Yeah. So for starters, there was this idea. I'm sure you've seen Hollywood, the star plaques that they put in the floor.
Yeah.
I want to have that section somewhere on the outside.
Like a bit of a dog's dinner, no?
I know.
It's not very attractive at all,
Mm,
Right.
and it's not really saying much for your image.
Okay.
mm.
Now, I wanted to know what, if you had any thoughts as to what.
Remember we had that plan.
Oh yes, alright. Mambo ni vipi mpenzi mfuatiliaji wa Top Vibe TZ? Hii ni time nyingine kama kawaida yangu Mr. Joe kukudondoshea zile update zote kali zinazoendelea kuhappen hapa hapa Tanzania. Kikubwa kwa siku ya leo mtu wangu ni kwamba ni kupitia show nzima ya msanii Diamond Platnumz kuweza kuposti clip katika ukurasa wake wa Instagram ambayo clip hiyo imeonyesha kabisa kwamba jinsi gani Diamond Platnumz amezidi kuwa anafanya mambo makubwa kwa sababu ameweza kuonyesha moja ya mjengo ambao ni mjengo ambao ameutengeneza kwa ajili ya Wasafi, na mjengo huu ni utakuwa unaitwa Wasafi Tower. Na katika mjengo huu ambao Diamond Platnumz ameweza kuonesha, ameonyesha kabisa katika mjengo kwamba zimekamilika 95%, bado tu 5% kukamilika, na mjengo ambao Diamond Platnumz ameweza kuelezea kiufupi tu katika clip ambayo ameweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Hii inaonyesha kabisa itakuwa ni moja ya jengo kubwa sana ambayo Diamond Platnumz ameweza kuelezea na kusema kwamba kabisa kwamba hii itakuwa ni Wasafi Tower na itakuwa ni kwa ajili ya shughuli zote za Wasafi. Tunategemea kabisa kwamba katika mjengo wa Wasafi Tower tunategemea makao makuu ya Wasafi yatakuwa pale pale pamoja na department zote ambazo zipo chini ya Wasafi. Lakini mtu wangu endelea kukujuza na kukuambia kwamba vitu vikubwa ambavyo Diamond anaendelea kuvifanya hapa Tanzania vimetokana na matunda ya muziki wa Bongo Flava, na hii inaonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani muziki wa Bongo Flava unazidi kukua kila kukicha, kwa sababu mjengo ambao Diamond ameweza kuelezea kupitia clip hiyo ambayo ameweza kuposti katika ukurasa wa Instagram, ni mjengo ambao umetokana na matunda ya Bongo Flava. So basi mtu wangu ndio kukwambia basi kama bado hujabonyeza button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe, na kukaribisha kubonyeza button hiyo ili kuwa mwanafamilia wa Top Vibe TZ na kuwa notified na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu za Top Vibe TZ. Basi mtu wangu kupitia mjengo ambao ameendelea kupost Diamond Platnumz, watu wengi wameweza comment na kuonyesha comment za kumpongeza Diamond kwa kufikia hatua ambayo ya kufanya vitu vikubwa, na tufahamu kabisa kwamba kwa upande wa Tanzania Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye akiwa anafanya poa kabisa, sio kimziki tu, amekuwa akifanya poa kila sekta. Basi mtu wangu endelea kukwambia hii ni Top Vibe TZ, jukumu langu ni kuendelea kudondosha zile update zote kali zinazoendelea kutrend ndani ya mitandao ya kijamii. Lako ni moja tu, kubonyeza button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Top Vibe TZ. Asanteni sana, bye bye till next time. Langu jina ni Mr. Joe. Asante sana.